Sasa mimi kwa jina naitwa Evarist Ernest, alimaarufu Promota Mopao, lakini niko hapa kuwakilisha chama cha wakuzaji. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini, lakini pamoja nami nina viongozi wenzangu ambao nimeambatana nao hapa leo. Ningependa pia niwatambulishe kwa sababu nadhani hatujawahi kufanya mkutano tangia tufanye uchaguzi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi hawapo hapa, nitawataja pia. Baadhi yetu pia tuko hapa. Kwa hiyo nianze moja kwa moja kwa dada hapa kushoto kwangu. Huyu anaitwa Sia Duncan Mosha. Yeye ni katibu msaidizi wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile kulia kwangu anaitwa Ndeoya Mbise, ni refari wa kimataifa lakini vile vile ni mjumbe wa chama cha wakuzaji nchini. Kushoto kwangu hapa ni Kaike Siraju, ni promoter lakini vile vile ni mjumbe wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Mwingine Said Hof ile pale, naye pia ni mjumbe wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile tuna Selemani Semunyu, nadhani wote mnamfahamu, ni promoter kutoka kampuni ya Peak Time Media. Yeye ndio mweka hazina wetu wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile tuna Maxwell. Maxwell ni agent, yeye pia ndio katibu wetu mkuu wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini, lakini so far hayupo nchini, yupo nje ya nchi kwa majukumu yake binafsi. Sasa hivi napata zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo angekuwa hapa nadhani tungekuwa naye. Baada ya utambulisho huo, ningeomba kwenda kwenye mada ambazo tumewaita leo hapa waandishi wa habari moja kwa moja. Serikali kupitia Baraza la Michezo kwenye ngumi za kulipwa imeweka mfumo wa vyama shiriki. Vyama shiriki hivi ni pamoja na vyama vya wakuzaji, vyama vya wakufunzi kwa maana ya makocha, chama cha marefarees kwa maana ya waamuzi, ili tuweze kufanya kazi pamoja, ngumi zetu ziweze kusonga mbele kwa ushirikiano huo. Lakini TPBRC ndiyo chombo kikuu cha usimamizi katika ngumi za kulipwa nchini, ikishirikiana na vyama shiriki nilivyovitaja hapa. Sasa lengo la serikali lilikuwa ni hilo. Lakini tumeitana hapa leo, kuna malalamiko mengi ambayo sisi tunayapata kama viongozi, hasa upande wa wakuzaji, mapromota. Malalamiko haya tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara. Tumekuwa tukizungumza na wenzetu wakubwa zetu kule TPBRC, lakini inafikia hatua sasa uelewano unakuwa haupo, na kuna mambo mengine ambayo yanafanyika kimsingi lazima tuyatolee taarifa rasmi, kwa sababu baadhi ya mapromota wanaishi kwa hofu, pengine labda atafungiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona leo tuwaite, ikitoka habari hii kwenu inaonekana ni rasmi, kwa maana promota sasa atakuwa anajua haki zake. Anapoandaa pambano basi anajua haki yangu mimi ni 1, 2, 3. Mfano tunakuja kwenye malalamiko ya tozo, ada, sanction fees zile ambazo mapromota wanaamriwa na TPBRC kuweza kulipa. Ada iliyopo sasa hivi inayotambulika kisheria ni shilingi 500,000 kwa pambano kubwa, haijalishi pambano la aina gani. Mapambano yako aina tatu: pambano kubwa, pambano la kati, pambano dogo. Pambano dogo ni 50,000, pambano la kati ni shilingi 100,000. Lakini kuna baadhi ya mapromota wamelipishwa shilingi 1,000,000, kitu ambacho si sawa, kwa sababu hatukatai kupandisha, lakini kupandisha TPBRC katiba yake inamtaka afanye hayo maamuzi na utekelezwaji kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo maamuzi ya kukaa tu TPBRC pale ofisini kwake na kamati tendaji yake inatakiwa atuletee sisi kama chama, tukae pamoja, tuchakate, tuone sababu ya kupandisha, faida yake ni nini, lakini maamuzi na utekelezaji wake uende mkutano mkuu wa vyama vyote, maana ndio chombo kinachoamua maamuzi yote ambayo yatafanyika katika uendeshaji wa ngumi za kulipwa nchini. TPBRC tangia uongozi wake uingie huu hawajawahi kufanya hivyo. Sisi kama viongozi, mimi kama mwenyekiti wa promota na wenzangu hawa, inatokea tu asubuhi tunaamka tunasikia jambo fulani limetokea. Hatujui limeanzia wapi. Tunapigiwa simu na wanachama wetu, tunaulizwa, hatujui A wala B. Tumekuwa tukiuliza, tukifanya mawasiliano nao kule, wanasema wao ndio chombo cha mwisho chenye mamlaka. Lakini wanasahau lengo la serikali kwamba Vyama shiriki lazima washirikishwe ili kufanya maamuzi yanayopaswa kufanywa kwa ajili ya maendeleo ya ngumi zetu za kulipwa nchini. Kwa hiyo tumepambana na hilo. So far tumeona kwamba tujulishe hii taarifa kwenu na nyinyi mtusaidie, maana nyinyi pia ni familia ya ngumi za kulipwa nchini. Kuna watu wamepata faida kupitia nyinyi, kuna watu wamepanda madaraja yao kama mabondia kupitia nyinyi, na ili pia mtusaidie kwa sababu promoter ndio mdhamini wa kwanza kwenye ngumi za kulipwa. Promoter ndio mdhamini wa kwanza kwenye ngumi za kulipwa. Leo mdhamini huyu anapokuja, anapokutana na mambo kama haya, ina maana atakimbia. Akikimbia, mwisho wa siku vijana wetu mabondia hawa wanafanya mazoezi lakini wanahitaji mapambano yaandaliwe, kuna hakuna promoter wa kuandaa pambano. So far tuna uhaba wa wakuzaji kwa sababu kila siku namba ya mabondia inaongezeka, inahitaji mapambano. Sasa mapromota wachache, lakini bado kuna vizingiti kama hivi ambavyo haviko katika utaratibu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna baadhi ya mapromota wengine wamekuja kwa kasi, lakini baadaye wakapotea, kwa sababu hakuna leo anaingia kwenye biashara apate hasara mara moja, apate hasara mara mbili, asema apate hasara mara tatu, aendelee kukaa. Haiwezekani. Tumeshuhudia wengi, sitaki kuwataja, lakini mengine pengine ni kama haya ambayo tunayalalamikia hapa. Kwa hiyo nimetaka hilo mlifahamu kwamba TPBRC yeye peke yake hana uwezo wa kuamua jambo lolote la kiutendaji linalohusu chama husika pasipo kuweka ushirikiano na chama husika, na vile vile maamuzi yafanyike kwenye mkutano mkuu. Hiyo ni katiba ambayo inamtaka TPBRC au uongozi wa TPBRC kuweza kufuata. Pamoja na hayo, juzi tulipokea barua kutoka TPBRC inayosema kwamba wamekaa uongozi wa TPBRC na kamati tendaji, barua hiyo na kamati tendaji kwamba wamekaa wameona wapandishe bei kuanzia mwaka 2024. Ile milioni 1 inaendelea, kitu ambacho barua hii imekuja, lakini milioni 1 ilikuwa ishalipwa kabla. Na maana kuna malipo yametoka kufanyika kabla hii barua. Lakini baada ya kupiga kelele ndio wakaandika hii barua. Lakini ukiangalia kimsingi katika tukirejea kwenye katiba yetu, bado hii barua ina mapungufu makubwa, kwa sababu maamuzi haya au utekelezaji huu unatakiwa upite kwenye mkutano mkuu, wanachama wenyewe wadiziane, waone kwamba kweli kuna faida ya kupandisha hii ada, na vile vile mkutano mkuu ufanye maamuzi. Sasa wameandika hapa ada ya kibali cha pambano cha hadhi ya daraja la kwanza, sijui vigezo gani wametumia hatujui, shilingi milioni 5. Milioni 5 hizi kwa promoter hatujui kivigezo gani ambavyo wametumia kupandisha. Ada ya kibali kwa pambano lenye hadhi ya daraja la pili shilingi milioni 1. Lakini ya halali kabisa ambayo imepita kwenye mkutano mkuu ni shilingi 500,000. Kwa hiyo tumewaandikia barua tukawaambia hatutambui ada hizo mlizoziweka. Lakini baadaye tena wakatuandikia tena barua wanasisitiza kwamba wamekaa kamati tendaji, ni ile tu kwamba wao wana uwezo kuliko chochote kingine kwenye kufanya maamuzi. Sasa hii kuna baadhi ya mapromota washalipa milioni 1 kinyume na utaratibu. Kwa hiyo hapa sisi kama chama tunaagiza TPBRC waorodheshe mapromota wote ambao wamelipa hizo ada, fedha ambayo iko kinyume na utaratibu, wawarejeshe wapiganaji hawa. Mapromota so far bado wana struggle jamani. Biashara ya promota ya promotion bado ni ngumu. Kwa hiyo unapompa ugumu mtu kama huyu, anaweza akaacha hii shughuli akaenda kufanya shughuli nyingine yote. Nani anayekomolewa hapa? Ni kijana wetu, bondia wetu ambaye anafanya mazoezi akitegemea kwamba atimize ndoto zake kupitia ngumi za kulipwa. Kwa hiyo si jambo lenye afya la kiutendaji linalofanywa na uongozi wa TPBRC kwa hiki wanakifanya kwa wadhamini wetu wa kwanza ambao ni mapromota. Promota sio mtu akalalamika, lakini kuna mengi ambayo promota yanamkuta. Mimi mwenyewe nimeshaandaa mapromota kadhaa, naelewa sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaomba TPBRC wasitishe kila kitu ambacho wamekiandaa, wafuate utaratibu. Hata hivyo kuna mengi ambayo yanafanyika. Juzi kulikuwa na pambano la Twaha Kiduku na yule mchezaji kutoka wapi? Ilifanyika pale Ubungo Plaza. Mkanda uliwekwa wa PST. PST ule mkanda champion wetu Kiduku alikuwa anautetea.
Lakini promoter Semunyu kutoka Peak Time Media alipokwenda TPBRC akapewa maelekezo tofauti ambayo yeye hakuyatarajia. Akaambiwa huu mkanda wewe kuchezesha tena itabidi utoe dola 3,000. Utoe dola 3,000. Barua ya TPBRC ipo, lakini tuna barua hapa ya Bwana Semunyu aliyemwandikia mkurugenzi wa PST kuomba ufafanuzi wa hayo, kwa sababu ameshafanya hiyo mapambano ya huo mkanda mara kadhaa, lakini dola 3,000 hakuwahi kuiona. Sasa akawa na hoji barua hii ya Bwana Semunyu, akawa na hoji kwamba mimi nimeambiwa dola 3,000 TPBRC, wewe kama mkurugenzi wa PST Bwana Mrundwa unaniambiaje? Mrundwa naye akawajibu TPBRC. Kwa hiyo mchakato huo na mengine mengi ambayo yapo, tunaona kwamba uongozi huu si uongozi wa kusapoti mchezo huu kuendelea, kwa sababu dola hii 3,000 imemkuta promota ni mkongwe Meja Semunyu, lakini dola 3,000 hii na maelekezo haya ukiangalia kwamba upo na rais wa kamisheni ya ngumi, nakupa hayo maelekezo, kama ni mgeni ni maana hapo wewe nifanyaje? Ni kutekeleza. Dola 3,000 ni wastani wa milioni 7 ambayo ingechukuliwa pasipo utaratibu wowote. Lakini hata hivyo tunamshukuru sana katibu wa baraza la michezo akatoa maelekezo mkanda huu uchezeshwe, na tukaona pale Ubungo Plaza mkanda huu ukachezeshwa. Sasa akili ndogo tu, kama mkanda huu ulikuwa demanded dola 3,000 ndio uchezeshwe na kiongozi mkubwa ambaye tunamtegemea katika ngumi hizi, leo hii mkanda huu umechezeshwa. Tukirudi nyuma, huyu promoter ni mkongwe, angekuwa promoter mgeni, na maana dola 3,000 angefanyaje? Angeitoa. Kwa hiyo mengi yanafanyika haya, lakini tumekamata machache. Maana kama mnavyofahamu katika mwanadamu kila mmoja ana nafsi yake. Mwingine anafanyia uonevu lakini hawezi kusema, anaogopa mengi mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo hayo nadhani waandishi wa habari tumeona leo tuwaeleze na nyinyi pia muweze kuyafahamu. Kingine, tukitoka kwenye tozo hizi ambazo zinapanda kiholela, kuna masuala ya udhamini. TPBRC inaongea na wadhamini mbalimbali, lakini hawashirikishi chama cha mapromota. Na leo hii kuna mdhamini mmoja anaitwa Toshi, nadhani wote mnamfahamu. Toshi ameingia mkataba na TPBRC, sisi hatufahamu mkataba wao vipengele gani vimetumika, hatujui. Lakini katika vipengele vyao kimojawapo wamekubaliana kwamba refari anapochezesha pambano la promota basi avae shati lenye nembo la Toshi, kitu ambacho si sahihi. Promota anapofanya malipo yote, ina maana ile ring ni ya kwake yeye. Mfanya biashara yote anakuja pale, maana lazima aongee na huyu promota. Kwa hiyo hili pia tunatoa maelekezo kwamba Toshi wakae upya na TPBRC, wayazungumze ya kwao upya. Kama kuna ushirikiano wanaotaka kwetu sisi basi watatutafuta, lakini so far hatutahitaji Toshi tumuone kwenye ringi ya promoter ikiwa imevaliwa shati ya mwamuzi kwamba yeye ni mdhamini wa lile pambano. Nadhani hapo tumeelewana vizuri, au nirudie tena? Tumeelewana vizuri, kwa sababu promoter ndio mfanya biashara, amelipa kila kitu, ring ni ya kwake yeye, shughuli yeye ni ya kwake yeye. Anaingia mtu ambaye yeye hana mkataba naye. Ukiuliza ameingia mkataba na TPBRC. TPBRC hakuna maelezo yoyote kwetu sisi. Kwa hiyo hii si sahihi. Kwa hiyo Toshi tunamtolea wito huo, tunamheshimu sana na yeye ni mdhamini wetu, tunamtegemea, lakini kwa hili arudi TPBRC wazungumze upya. Ikiwezekana kama anataka hiyo iendelee, basi tukae sisi kama chama na mapromota wetu tuangalie tunafanyaje hapo. Kingine, ndugu waandishi wa habari, mambo ya BoxRec. BoxRec sisi Tanzania tunalipa BoxRec. Yaani promoter anapoandaa pambano ni lazima alipe BoxRec, gharama ya kuingiza kanzi data ya bondia, kitu ambacho awali ilikuwa haipo. Nini kimetokea hatujui, lakini promoter huyo huyo analipa hiyo gharama ya kuweza BoxRec iingie. BoxRec maana yake ni kwamba bondia anapopigana ameshinda, kumbukumbu zake zinaingia kwenye mtandao wa kidunia kuonyesha kwamba huyu bondia ana viwango gani. Na sisi kama sisi wakuzaji Nia yetu tunapoona tunapofanya mapambano haya, tunatamani kuona bondia fulani tumemtoa mahala fulani tumempeleka mahala fulani. Sasa tunatoa gharama, alafu bondia huyu ambaye tunakusudia afike mahala fulani anakwamishwa, hafiki. Kwa hiyo tunatoa hizo pesa za BoxRec, lakini wakati mwingine mapambano hayaingizwi kwenye kanzi data. Au wakati mwingine hata yakiingizwa yanaingizwa baadhi, yani orodha mabondia watu 10, unaangalia kwenye ile shadow ya BoxRec wameingia bondia wanne, na malipo promoter amelipa malipo ya buti 10. Kwa hilo pia ni shida. TPBRC waangalie kama wanaendelea kutosha kuendelea kutuongoza, kama hawatoshi kuendelea kutuongoza. Mchezo wa ngumi sasa hivi umefika kiwango ambacho hatukutarajia, na tunatarajia mchezo wa ngumi ufike kiwango cha juu zaidi kuliko hapa tulipo. Lakini kwa mwenendo huu sisi kama chama tunaona kwamba kunaweza kuwa na shida hapa mbele. Kwa hiyo TPBRC ijitafakari pamoja na uongozi wake, waone kama bado wanaendelea kutosha kuendelea kuongoza kamisheni ya ngumi. Lakini hata hivyo vile vile TPBRC bado anaingilia utendaji wa vyama. Leo hii promoter anapoandaa pambano, kuna watu wanaitwa marefari. Refari wana chama chao, wana katibu, wana mwenyekiti, wana kila kitu, mpaka akaunti ya benki. Lakini leo hii TPBRC promoter anapoandaa pambano, yeye ndio ana negotiate na promoter kwamba refari tutakuletea refari wa 8 kiasi kadhaa. Mbaya zaidi wanaongeza hata ile amount. Amount inafahamika kisheria ni shilingi 200,000. Lakini sasa hivi wanalipisha mpaka 300,000. Imekuwa kama ni sheria. Ukiongea na uongozi wa refari pia wanashangaa hiyo 300,000 imetokea wapi? Sasa kwa nini chama cha marefari chenyewe kimejitosheleza uongozi wake? Leo hii wewe TPBRC una negotiate na promoter, tena unampa bili ambazo hazieleweki. Tunawaomba chama cha marefari wachukue majukumu yao. Sisi hatutaki kunegotiate masuala ya malipo yao na TPBRC. Mengi yanafanyika huko, ni malalamiko ni mengi sana. Kwa hiyo kila chama kifanye kazi yake. Sisi kama promoter tunapoandaa mapambano, basi referee tunaongea na mwenyekiti wa marefari au katibu wa marefari, tuzungumze tu, jambo liende mbele. TPBRC abaki kusimamia. Abaki kusimamia tu, ilitokee jambo yeye TPBRC atuulize sisi. Lakini sio ilivyo sasa hivi. Sio ilivyo sasa hivi. Mimi nadhani kwa hayo machache nipende tu kuwashukuru waandishi wa habari wote, lakini vile vile tunatoa marufuku kwa promota yoyote nchini au ajenti kufanya kazi pasipo kupata idhini ya chama cha wakuzaji. Utaratibu huu si wa sisi chama, utaratibu huu uliamuliwa mkutano mkuu tukiwa na TPBRC mwaka jana. Tukasema kwamba promota anapoandaa pambano, barua ya kwanza anatakiwa ipate kwenye chama chake. Promota anapopata barua ya chama chake, ile ina madress kwa TPBRC. TPBRC yeye ndio anaendelea na utaratibu mwingine ambao umepangwa kisheria. Lakini sasa hivi kinachotokea ni kwamba promota pengine kujua au kwa kutokujua anakwenda TPBRC, anapewa kibali TPBRC. Sisi kama chama tunasikia tu pambano linafanyika, au unaona kwenye grupu kuna pambano fulani linafanyika. Hata jana kuna press imefanyika jana, Azura Gym sio kitu kama hicho. Hatujui. Sasa hii sisi tunasema kwetu ni hujuma ya chama, kwa sababu tumekubaliana na mapromota hawa kwamba unapoomba barua kuna kiasi kidogo cha kuchangia mfuko wetu uweze kuendesha chama chetu. Sasa TPBRC unapompokea huyu, wakati hii tumeshakubaliana, hata kumrudisha huwezi kwamba bwana mbona sina barua hapa ya chama chako. Na maana hii ni hujuma moja kwa moja ya mapato ya chama chetu. Kwa hiyo ni marufuku kwa promota yote au ajenti yote kuandaa pambano lake pasipo kupata idhini ya barua yetu. Barua yetu ndio itamtambulisha TPBRC na TPBRC ataendelea kuanzia hapo. TPBRC, uongozi wa chama cha wakuzaji, tunawataka TPBRC kurejesha pesa zote ambazo Wamewalipisha mapromota kinyume na utaratibu. Baadhi ya watu wametuletea, baadhi ya wengine wanaishi kwa hofu, lakini tulionao sasa hivi hapa ni Semunyu ashalipa milioni 1 badala ya shilingi 500,000. 500,000 hiyo irejeshwe kwa promota Semunyu. Vile vile Mafia Boxing vile vile alishalipa milioni 1 ambayo iko nje ya utaratibu. Tunaomba 500,000 yake TPBRC wairejeshe. Vile vile kama habari nilizozipata jana, Mafia Boxing leo atalipa milioni 5, hii ada mpya. Vile vile hiyo tunaomba TPBRC wasipokee mpaka tukae katika utaratibu unaotakiwa. Nadhani kwa kusema hayo mimi sina mengi zaidi, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru tu kwa uvumilivu wenu. Tumesubiana kwa muda mrefu, lakini kwa leo meseji zetu ni hiyo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.